Wakati mwingi sana maarifa yalipoongezeka ndipo na uasi ulizidi sana. Haya maarifa tunayoyaita maarifa ndio ambayo yalikuja yakaangamiza vipindi vyote. Na maarifa ya ulimwenguni yanavyozungumziwa kikawaida yenyewe hayaji hivi hivi, isipokuwa yanakuja na vitu ndani yake. Kwa hiyo maarifa yalipoongezeka ndipo na uasi ulipoongezeka, ambapo ndipo itakiwa watu wa Mungu wajue kwamba hapa tunaingia kwenye wakati gani, kwa sababu maarifa yanapoongezeka ndipo uasi unapoongezeka, kwa sababu watu wengi hujiamini kulingana na yale maarifa wanayoyafanya, ndipo humkufuru Mungu. Wanaacha kufikiri kule walikotoka, kule ambako walikuwa hawawezi, wanaanza kufurahia mambo ambayo sio kabisa, kwa sababu maarifa yanapoongezeka yanakuja na kiburi, yanakuja na jeuri, yanakuja na kujiona unaweza, yanakuja na kujiona wewe ndo kabisa, ndo mwenyewe. Yanakusahaulisha kule ulikotoka, kule ulikoponea, ulivyopona, uliponaje ponaje, ulivyosaidika, ulisaidikaje, nani aliyekulinda, nani aliyekuponya. Huwa nasahau kabisa kwa sababu ya maarifa kuongezeka na uasi unaongezeka. Hapo watu wa Mungu ni vema kuwa na tahadhari na tahadhari. Maarifa yanapoongezeka yanakuja na kiburi na uovu. Kwa hiyo kuwa na tahadhari sana kwa habari ya kuongezeka maarifa ya kumkana Mungu. Hayo sio maarifa. Maarifa yoyote yanayokupelekea umkane Mungu, hayo sio maarifa. Hicho ni kiburi. Na hicho ni kumkana Mungu wako aliyekuumba, ambaye ni sawa na kasimizi kanacheza juu ya kiganja hapa, kanasema oh, mimi naweza, oh, mimi ninajitosheleza, mimi sijui nini. Yaani ni sawa na kasimizi kanakocheza juu ya kiganja. Kwa hiyo kuwa na tahadhari sana. Maarifa yanavyoongezeka ndivyo na uasi unavyoongezeka kwa kasi, kwa nguvu. Kwa hiyo hawa watu wanaoamini vitu vingine sasa, wanaoamini chanjo, wanaoamini barakoa, ujue maarifa yameongezeka mpaka wao wanajiona ni Mungu, wanajiona ni miungu, kwa sababu wana uwezo wa kutengeneza kila kitu, na wana uwezo wa kutengeneza hichi na hichi, mara hiki wametengeneza hichi. Saizi wao wanajiona ni miungu. Kwa nini? Maarifa yameongezeka. Hatuyakatai hayo maarifa, ila hayo maarifa yanamkana nani? Hayo maarifa yanaenda kutuaminisha kwenye nini? Hayo maarifa yanakwenda kutuaminisha kwenye kitu gani? Hicho ndicho ambacho tunakipinga, kwamba hayo maarifa yanatupeleka mwisho wa yote kwenye nini? Je, imani yetu ijengeke kwa wataalamu? Je, imani yetu ijengeke kwa nani? Kwa sababu unapotuambia makanisa yafungwe, makanisa yapunguziwe muda, makanisa sijui hatutaki sijui kufanyaje, unapotuambia hivyo, ina maana imani yetu ijengeke sana kwa wataalamu ambao ni wanadamu kama sisi, nao yani ni watu wa holela, ni watu ambao wanaweza wakapitiwa na chochote kwa namna yoyote. Na hii mimi nina mashaka nayo hii chanjo, kwamba serikali hatutakuwa na dhamana juu ya wewe unayechanjwa. Kwa nini kitu kama ni chema, kwa nini tuseme tunasimamia sisi hiki kitu ni hakika na madhara atakayopatikana sisi tunasimamia? Kwa nini ujiepushe wewe? Watu wa Mungu, maarifa yanapoongezeka ndipo kiburi kinapoongezeka. Ashukuriwe Mungu sana kwa sababu ya uwezo wake mkuu na vile anavyozidi kutulinda ama kutupigania. Nakumbuka na nikiangalia wakati huu unaonekana kana kwamba ni kipindi kile cha kina Shadrach, Meshaki na Abednego. Nafikiria sana kwamba je, ni kipindi kile ambacho kilikuwa cha kina Shadrach, Meshaki na Abednego ambacho walisimama wakasema hatuwezi kumsujudia mnyama, ama ni kipindi kingine? Kwa sababu ukiangalia kama ugonjwa huu tu, ugonjwa huu wa corona unafanya watu wanaoitwa wacha Mungu wakasujudia haraka kiwango hiki mnyama, basi huko mbele hakuna watakachoweza kusimamia, kwa sababu hawa kina Shadrach, Meshaki na Abednego waliambiwa kwamba tusujudie mara moja tu, yani sio mara nyingi, kwa sababu waliwajua kina Shadrach, Meshaki na Abednego wao wanaabudu wapi na wanafanya nini, na ilikuwa kawaida yao kumcha nani. Kwa wao walitafuta makosa ya kumfarakanisha, ya kuwafarakanisha wao kina Shadrach, Meshaki na Abednego na Mungu wao. Walitafuta katika sheria zote hawakuzipata. Baadaye wakaja kupata kwamba tumfarakanishe na Mungu wake, hapo ndipo tutakapompata. Kumbe ukishafarakanishwa na Mungu ndipo utakapopatwa.
Sasa hawa ndugu wakasema haiwezekani kabisa kumsujudia mnyama ama mfalme. Sasa mimi nafikiria Mungu aliyeniokoa kwa kiwango hiki, Mungu aliyeniponya kwa kiwango hiki, Mungu aliyesaidia maisha yangu kwa kiwango hiki, Mungu aliyeniponya kifafa kwa kiwango hiki, Mungu aliyerudisha umri wangu kawa kiwango hiki, Mungu aliyeponya madonda ya tumbo, Mungu aliyenisaidia magonjwa sugu. Na wakati huu niko Chato, nilikuwa naongea na watu kadha wa kadha, nilikuwa nasema kwamba Mungu yule aliyeniponya kikohozi ambacho nilikuwa nakohoa na kuta umejitwisha ndoo, umetoka kuchota mahali, unakohoa mpaka inabaki nusu ndoo. Yaani unakohoa maji, yani hutaki kuyamwaga kwa sababu ulikochota ni mbali, unakohoa mpaka inabaki nusu ndoo. Lakini hicho kikohozi leo hii hakipo. Sasa uanze kuniambia habari ya corona, watu wengine tumepitia kufa kufa, yani kufa kufa kwingi. Na kuna wakati mwingi tumeenda kupima hospitali. Mimi hapa nimeenda kupima mara nyingi hospitali na wakaniambia hakuna ugonjwa wowote. Wakati siku 7 mfululizo sili chakula, wao hawaoni ugonjwa wowote. Baadaye alitokeza mwanaume mmoja tu aitwaye Yesu Kristo. Yeye alinisaidia, akanibebea mzigo ambao wanadamu na wataalamu na wanasayansi na watu aina mbalimbali hawakuweza kunisaidia. Wao walishia kunipima na kuniambia huna magonjwa, lakini mimi hata kula chakula siwezi. Sasa kuna kitu nakiamini kilicho zaidi ya. Siongei kwa kiburi, siongei kwa kejeli, siongei kwa namna moja ama nyingine. Naongea kulingana na mambo aliyonitendea huyu Mungu ambaye wengine hamumjui, hamumfahamu, lakini mimi namfahamu alikonitoa, namjua alikonitoa. Mpaka kauli ya kina Danieli, Meshaki na Abednego inakuja kutamkwa hapa, kitabu cha Danieli 3:3, Danieli sura ya 3 mstari wa 28 anasema hivi: Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme. Wale wanaomtumikia Mungu akina Shadraka, Meshaki na Abednego wakaligeuza neno la mfalme. Neno la mfalme ni imara sana, linaonekana lina nguvu sana, linaonekana yani neno la mfalme halitakiwi kupingwa, halitakiwi kupuuzwa. Lakini hawa mfalme yeye mwenyewe anasema kwamba na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliyeweza kugeuza kauli ama neno ya mfalme ambayo ilikuwa ni sheria, lakini Meshaki aliweza na Abednego na waliweza kuigeuza kauli ya mfalme. Inawezekana sana. Anasema wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Mungu wao. Hawakutaka kumtumikia Mungu aliyewaacha solemba. Hawakutaka kumtumikia Mungu aliyewaacha wapweke. Waliamua kumtumikia Mungu wao wenyewe ambaye aliwasaidia akawasaidia. Mimi nilikuwa natumia miwani kanitoa, nilikuwa natumia nilikuwa nang'oa meno mfululizo, humu meno ni mapengo tu. Lakini sasa nina miaka 11 sijang'oa na jino hata moja. Kwa hiyo namwabudu Mungu wangu mwenyewe, yule ambaye tulipambana silini akanisaidia meno yakaacha kung'oka, yule ambaye tulipambana silini akanitoa madonda ya tumbo, yule ambaye tulipambana silini akanisaidia miguu kuwaka moto. Huyo ndiye nitakayemtumikia Mungu wangu mwenyewe. Huyo ndiye muamini kiwango kikubwa. Nitaamini kuliko yani mlete chanjo 200, kuliko mlete sijui nini mia ngapi. Mimi naamini Mungu aliyenisaidia. Watu wa Mungu, mimi nimeumwa, acha mchezo, acha mchezo. Kuna wakati wengine mnapotumainia vitu vingine hivyo ni kwa sababu bado hamjafikia kiwango cha kuumwa mpaka kufa. Lakini wengine tuliofika mahali ambako tulikufa kabisa, si tunaamini sana Mungu. Mimi naamini sana Mungu. Yule aliyeniokoa huko ndiye ninayemwamini. Sisimami kwa niaba ya fulani, sisimami kwa niaba ya mtu fulani. Mimi nasimama kwa niaba ya Mungu yule aliyeniokoa, aliyenisaidia. Unajua wengine tunaabudu huku tukiwa na raha, tunaabudu huku tukiwa wazima, tuna afya za kutosha. Tunaabudu hivyo, hatuabudu ili kwenda mbinguni. Tunaabudu kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha tumesaidiwa. Hatuabudu kwa sababu tunaenda kanisani kutoa sadaka ama tunaenda kumshukuru Mungu tusiyemjua. Hapana, tunamshukuru Mungu ambaye tumemuona maishani mwetu, tumemuona akitutetea, tumemuona akitusaidia. Huyo ndiye ninayemwabudu. Kwa Mungu, wezi amini maisha yangu haya leo hii naona Mungu aliyenibadili mimi kiwango hiki. Watu wa Mungu, mimi namshukuru Mungu sana. Sasa Msiongee kitu ambacho ama mkadhalaulisha kanisa la Mungu likaonekana kana kwamba kanisa halina nguvu, wakati kanisa mimi hapa limenisaidia, kwa sababu sitegemei kitu cha mtu. Mimi nafanya kazi zangu za mikono, najishughulisha na kazi nyingi, na wala sitegemei sadaka za watu. Mimi nafanya kazi zangu za mikono mpaka leo hii. Sasa huwezi kuniambia Mungu wako huyo afanye kazi. Mungu aliyenifungua akili mimi nikaanza kufanya kazi, aliyenifungua akili mpaka nisimtegemee mtu, amenifungua akili kanitoa kwenye mauti kuu namna ile. Leo hii ndiye nitakaye tembea naye na kusimama naye. Kwenda kusomea Danieli sura ya 3 na mstari wa 28, lakini wewe mwenyewe ukianzia 1 anakuambia hatuwezi kusujudia hata mara moja. Na pia akina Petro akasema tumtii nani, ninyi au Mungu? Hapa nimependa na kauli moja ambayo mfalme yeye mwenyewe anasema ahimidiwe Mungu aliyeweza kuwasaidia kina Shadrach, Meshach na Abednego, ambaye ameweza kugeuza neno la mfalme, kaweza kugeuza neno la mfalme. Kuna watu walikuwa tayari kuyatoa maisha yako kwa vyovyote vile. Wengine tushakufa. Mimi nikufa, yani vitu vingi viliniua ua ua ua, lakini alitokea mtu mmoja akanihurumia, akanisaidia. Ndiye ambaye namshukuru mpaka leo, ndiye ambaye ninasimama naye. Kuna wakati mpaka chakula sikionagi cha thamani kwa sababu ya huyu aliyenisaidia. Najiuliza ni nani huyu, Mungu wa staili gani huyu aliyenisaidia? Kwa kuna wakati hakuna kitu ninachokipa thamani zaidi ya Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyenisaidia. Hata kuna wakati mwingine tunaabudu nguo hizi naziviringisha chini, ni kwa sababu gani? Mungu aliyenisaidia, Mungu aliyeniokoa ndiye ninayesimama naye. Kwa hiyo Mungu akusaidie mtu yeyote atakayesikia. Naamini sana Mungu kuliko chochote, kuliko kinga yoyote, kuliko namna yoyote. Mungu namwamini sana kupita maelezo.